Naam, tukiendelea na taarifa zaidi, baada ya miaka 10 ya uongozi ambao ulioshuhudia mageuzi makubwa katika sekta ya elimu, Nancy Macharia amefunganya virago na kuondoka kama afisa mkuu katika Tume ya Huduma za Walimu nchini TSC. Kuondoka kwake kunajiri kukiwepo na mvutano wa kisheria kuhusu mchakato wa kumteua mrithi wake, huku Evelyn Mitei akiteuliwa kuongoza kwa muda taasisi hiyo muhimu ya elimu hapa nchini.
Baada ya kuhudumu kwa miaka 10 kwa bidii na kujitolea, afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Huduma kwa Walimu TSC, Nancy Macharia ameanza rasmi likizo yake ya mwisho kabla ya kustaafu kwake tarehe 30 Juni.
Have made a request that we also get intern teachers.
Kuondoka kwake kunafungua ukurasa mpya na kumaliza enzi ya mageuzi makubwa katika uongozi wa elimu nchini Kenya. Haya yanajiri baada ya amri ya hivi karibuni ya mahakamani kusitisha mchakato wa kuajiri afisa mkuu mtendaji mpya wa TSC kufuatia kesi iliyowasilishwa na Thomas Mosomi. Mosomi alipinga uhalali wa mchakato huo, akieleza kuwa nafasi hiyo haikutangazwa wazi kabla ya kuanzwa kwa mchakato wa ajira. Pia alikosoa mchakato huo kwa kuwa kibaguzi kwa kuwaondoa waliotuma maombi wasio na shahada, hatua aliyosema ni kinyume cha katiba na isiyo na haki. Wakati huo huo, Evelyn Mitei ameteuliwa kuwa kaimu afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Huduma kwa Walimu kuchukua usukani wa taasisi hiyo wakati huu wa mpito baada ya nafasi hiyo kuachwa wazi na Nancy Macharia. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Waziri wa Habari